FiziNews24, FiziNews24, média d'information en temps réel. Média d'information en temps réel. FiziNews24, FiziNews24, chombo cha habari kwa muda sahihi. Média d'information en temps réel.
Ni furaha iliyoje kukutana nawe mara tena mpenzi mtazamaji wa FiziNews24 na kukaribisha kuweza kufuata uchambuzi wa habari katika lugha tukufu la Kiswahili. Msomaji wako ni mimi Safari Almas, nitakuomba uweze kunipa macho na kunitegea sikio mwanzo hadi mwisho, nasema karibu. Tuanzie na Baraka ambako wamewasili mjini Baraka ujumbe wa wazalendo waliokuwa katika vijiji mbalimbali tarafani Fizi kwa ajili ya kutoa vizuizi bandia vilivyowekwa na wazalendo kwa kutoza pesa kwa wasafiri kinyume cha sheria. Kwake Bwana Mobutu, mwandishi wa muungano huo, amesema kuwa wameondoa vizuizi mbalimbali bandia na hivyo wasafiri wana uhuru wa kusafiri bila shida yoyote.
Ndiyo, kwanza tunamshukuru Mungu kwa kuwa ametupa nguvu. Tumetoka hapa, tumeanza Makobola, tunakuya tunafika Sebele, tukakuta kuna mabariere wa pande lenje kwenda ya Fizi, tukaacha tunabomola na kulunguza, alafu tukakwenda tukatosha zingine bariere zikumja mpaka Misisi. Lakini leo tumemaliza, tumetoka Misisi Lulimba, tumeacha bariere moja, tunashuka tunaacha ingine bariere pale kwa antenne na ingine chini pale ya kuko tuka ya Toronto iko chini ya Fizi, na hapo hivyo hatuna ingine bariere ambayo tuliacha njiani. Na kwanza watu wana urahisi sasa ya kwenda, tulikuta njia ya Fizi kwenda mpaka Misisi, batu abapiti banaanza pita ya kubashikalangwa, na najua kama tulioyafanya yatarahisisha wa montare kupita pale. Ndio tumechukua hatua. Kuna wale ambao tuliowanyang'anya masiraha na kuwapiga na kulunguza, na wale wengine ambao watakuwa watatia roho ngumu, kinachobaki watasakwa na umoja wa wazalendo, sababu wasiaibishe na kutukanisha uzalendo. Ndio ninaambia raia kwamba wawe na matumaini, sisi pamoja tutashinda, sababu hatuna haja ya kutesa raia. Haja yetu ni ya kutia raia na amani na usalama, na watembee bila tatizo lolote lile.
Kwengineko ni kwamba kazi za ujenzi wa kilalo kinachounganisha Ibazi ya kwanza na pili katika mji wa Baraka, huku zikizaminiwa na gavana makamu wa jimbo la Kivu Kusini Jean-Jacques Elakano, tayari zimeanzishwa kama ilivyokuwa napangiliwa. Kwa swala hilo, shirika la nyumbani Bana Bankar limeomba raia wa mji wa Baraka kutegemea kazi hizo za kudumu kwa kilalo hicho. Delwe Kiamba Sauzie ni mwenyekiti wa shirika la Bana Bankar na pia shirika ambalo linasimamia kazi za ujenzi wa kilalo hicho, amesema kuwa kilalo kilichojengwa kina uwezo wa kustahimili uzito na gari za aina zozote zile.
Ndiyo, kazi zile wana mtangazaji zimeanza, na kizana unajua kama vice gouverneur yeye kama tena vile mbunge wa tarafa la Fizi kipindi ametia jiwe na akatoa ahadi ya kusema dans 48 heures inabidi ile kazi ya ujenzi wa kilalo kile cha Malala Aibaz kianze, na kile kilalo kinaanza. Bwana mtangazaji, sitasema kiwango cha hela kimetiliwa pale, lakini mheshimiwa vice gouverneur kwa kupenda jiji lake ametoa hela za ujenzi wa kile kilalo kijengwe kwa condition ya mzuri, ili gari zote za kawaida, makamion, kila hali yote ya gari ipate kupita pale. Na unajua ni sisi kama vile watoto wa muji, sisi kama vile wana Bankare ndio tuliofanya ile projet, na anayejenga kile kilalo ni engineer mwenye iko na experience na ishawahi kujenga vilalo vingine. Inaweza kuambia cha kwanza, raia iwe kwanza na confiance na shirika letu la Bana Bankar, kwa sababu sisi kama vile watoto wa muji hatuwezi kupendekeza tufanyiwe kitu kenye akitadumu, kwa sababu tunafanya kitu kenye watoto wetu watakuya kuerichajo kesho. Na ningeomba raia ni vema muwe mnafanya visit, munaenda angalia condition ya kilalo gisi kinajengwa, munafanya interview meme na engineer. Alors kitu kizuri kinaonekana, hiki ni kitu kenye kitadumu miaka.
Na tumalizie na habari za kiraifani kwamba viongozi wa vyama vya kisiasa vya upinzani na mashirika ya kiraia nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo wamesema kuwa makubaliano ya amani kati ya DRC na Rwanda hayatoshi kutatua mzozo, bali suluhu pekee ni mazungumzo kati ya Wakongomani. Wanasiasa na wanaharakati wa kijamii nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo walisema Ijumaa kwamba makubaliano ya amani yaliyosainiwa mnamo Juni 27, 2025 huko Washington kati ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na Rwanda hayatoshi kuhakikisha amani ya kudumu, huku akitaka Mazungumzo ya dhati kati ya Wakongo ili kutatua sababu za ndani za mzozo unaoendelea. Katika taarifa ya pamoja, wanasema wanazingatia kusainiwa kwa makubaliano ya mawaziri wa mambo ya nje wa Kongo na Rwanda chini ya uangalizi wa Marekani. Wanapongeza uwezeshaji wa Marekani huku wakisisitiza kwamba maandishi hayo yalitia saini ili kupunguza shida kwa mzozo wa nchi hizo mbili. Wanaamini kwamba njia hii haiwezekani kuhakikisha amani ya kudumu na hata kuzofika kwa usalama katika nchi ya Kongo hata katika ukanda. Wasaini wanasisitiza juu ya ukweli kwamba sababu kubwa za shida ya Kongo ni za ndani, huku wakisisitiza zaidi kupungua kwa demokrasia, kurudi kwa utawala wa kidikteta, ukiukwaji wa mara kwa mara wa katiba, ukiukwaji mkubwa unaorudiwa wa haki za kibinadamu, kukamatwa kusikostahili kwa wapinzani, kuzuia watu kinyume cha sheria, ukabila, upendeleo, ufisadi na utapeli mkubwa wa mali za umma. Kulingana na wao, wakati ambapo sababu zote hizi hazingatiwi na kutatuliwa, mzozo wa Kongo utaendelea na amani ya kweli na ya kudumu itakuwa kamwe. Kwa hiyo wanatoa wito kwa mazungumzo ya dhati kati ya Wakongo ambao ni mfumo pekee unaofaa kujadili sababu za shida na kutambua makubaliano muhimu ya kitaifa ya kurejesha demokrasia, kurejeshwa kwa mshikamano wa kitaifa na amani ya kijamii endelevu. Wanathibitisha msaada wao kwa mchakato uliopendekezwa na maaskofu wa CENCO na ECC ambao wanauona kama mazungumzo ya uwakilishi wa vikundi vya kisiasa na kijamii vya Kongo na ambao ajenda ya wazi inaruhusu washiriki kutatua bila mwiko changamoto zote zinazokabili nchi. Vyama vya kisiasa na kijamii vinaonya dhidi ya kile wanachokiita ujanja wa utawala ulioko, ambao kulingana na wao kutokufanyika kwa mazungumzo kunazofisha uhuru wa wawezeshaji. Wanatangaza kwamba shida inayoikabili nchi yetu ni utawala mbaya wa serikali iliyoko. Mwishowe wanakaribisha utawala ulioko usiendelee na makosa yanayowakilisha sera zao za unyanyapaa na kutenga upande mmoja kila siku, ila cha muhimu zaidi ni raia wa Kongo na tabaka za kisiasa. Tufahamishe kuwa azimio hilo limesainiwa haswa na Olivier Kamitatu kwa niaba ya Ensemble pour la République, Rodrigue Ramazani Bekola kwa ajili ya Envol, Raymond Chibanda kwa ajili ya FCC, Claude Lubaya kwa niaba ya UDAO, Seth Kikuni kwa ajili ya Piste pour l'Emergence, Frank Diongo kwa ajili ya MRC, Jean-Claude Vuemba kwa niaba ya ABA Mkato MPCR, Palma Kabeya Chishimbi kwa ajili ya Mouvement Filimbi, Martin Milolo kwa ajili ya Forum Citoyen na Jean-Jacques Lumumba kwa niaba ya Convention de la Société Civile Citoyenne. Mpenzi mtazamaji wa Fizi News 24, hadi hapo ndipo tumefika mwisho wa taarifa habari katika lugha tukufu la Kiswahili. Ninakushukuru wewe ambaye unitegea sikio na kunipa macho mwanzo hadi mwisho, pia vile vile na watazamaji wetu wote ambao wanakuwa wakitutazama kila wakati. Usisahau kulike, kushare na kusubscribe ili wa kwanza kupata taarifa zetu kila wakati na kwa muda sahihi. Bye bye.
FiziNews 24. FiziNews 24. Média d'information en temps réel. Média d'information en temps réel. Fizi News 24. Fizi News 24. Chombo cha habari kwa muda sahihi. Média d'information en temps réel.